Kabla hatujaondoka pia kuna ubishi mwingine au ubishani mwingine nilikutana nao njiani.
Mm.
Jean Charles Ahoua ambaye anaongoza kwa ufungaji bora mpaka hivi sasa akiwa na mabao yake 16 ameingia kwenye orodha ya wale wachezaji ambao wamefanikiwa kufunga walau mabao 16 plus kwenye kikosi cha Simba, akiwa sambamba na Saido Ntibazonkiza alifunga mabao 17 msimu wa 2022-23 ule, lakini pia msimu wa 2020-21 John Bocco alifunga mabao 16 na waliibuka wafungaji bora.
Ndio. Yeah. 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 Yep. Ndio. Ndio. Yeah.
Na so far mpaka hivi sasa Jean Charles Ahoua anaongoza akiwa na mabao 16.
Mm. Ndio.
Lakini kuna kitu ambacho kimeibuka hapa.
Mm.
Ahoua yeye ana tuzo za mchezaji bora wa mchezo mara 5, kwa maana kwenye mechi 5.
Mara tano kwenye mechi tano,
Lakini kwa upande wa Pacome Zouzoua amechukua tuzo hizo mara 7.
mara saba.
Watu wakawa wanasema hii sasa itakuwaje kwenye MVP, itakuwaje?
MVP.
Wataangalia kanuni zile zile ambazo huwa zinatumika au wataangalia au watabadilisha vigezo kwa sababu ni ndio ile ile tunasema kwamba issue inayohusu Simba na Yanga.
Kwanza ukiwa ili uwe MVP, ili uwe MVP wa michuano, inachukua sifa za mashindano yote, performance ya msimu mzima na sio mechi moja moja.
Mm. Yes. Msimu mzima. Okay. Mm.
Unaweza ukawa ni mchezaji bora wa mechi lakini usiwe ni mchezaji bora wa nini, wa msimu.
Mm. Wa msimu, yes.
Kwa mfano umesema Pacome amekuwa mchezaji bora wa mechi mara 7.
Mara 7, yes, kwenye mechi 7.
Alafu Jean Charles Ahoua amekuwa akiwa ni mechi 5.
Mm.
Lakini ukija katika takwimu za jumla bado zinamfavor Ahoua.
Mm. Ahoua. Yes.
Mpaka sasa hivi amefunga magoli 16, lakini Pacome ukiangalia hapa ana goli 11.
Mm. Mm.
Lakini pia upande wa assist ambaye uko juu ni Ahoua, si ndio?
Mm.
No.
Ambaye yuko juu kwa sisi ni Faisal.
Yaani kwa nani Faisal, si ndio 13. Lakini kati ya Ahoua na Pacome, si ndio?
Yes. Na Pacome, hey.
Ahoua ana assist ngapi?
9.
9. Na Pacome naye ana ngapi?
Mm.
Ana 9.
Yes, anazo 9.
Ana 9.
Mm.
Ina maana malingana. Lakini ukija kuangalia sasa kimjumla haya magoli yao na assist zao yana mchango gani kwenye timu kiujumla?
Mm. Mm. Okay.
Mara nyingi sana Pacome magoli amekuwa akigawanyika. Anafunga magoli katika michezo ambayo bado Yanga inakuwa imefunga magoli mengi. Lakini ukiangalia Ahoua matano anafunga moja mawili, lakini bado mechi nyingi sana za Simba amekuwa akiziamua Jean Charles Ahoua.
Kwa mfano kwenye ushindi wa mabao 5 amefunga moja au mawili. Mm. Mm.
Kwa amekuwa akiziamua Jean Charles Ahoua.
Mechi nyingi za Simba.
Kwa hiyo unaona kabisa ni mchezaji ambaye katika mafanikio ya Simba so far ana mchango mkubwa sana.
Mm. Mm.
Ya, ana mchango mkubwa.
Kwa hiyo unaweza ukasema kwamba kwenye hayo mabao amehusika kwenye mabao 25 mpaka hivi sasa, ambapo mwenzake amehusika kwenye mabao 20.
25 ya. Ya. 20 ya.
Kwa hiyo unasema kwamba Ahoua mabao yake mengi yamewapa alama 3 Simba.
Kwa hiyo Ya. Ya, yamewapa alama 3 Simba. Ni magoli muhimu.
Kwa maana kama sio goli lake Simba wanaweza wakadondosha alama au wakafungwa kabisa.
Ya. Ya. Ya.
Okay.
Na sio goli tu, yani kama sio goli basi ata assist.
Mm.
Ya, na amefunga magoli mengi sana muhimu muhimu msimu huu.
Okay.
Ya.
Kwamba Simba ina shida na goli moja anafunga yeye.
Lakini hiyo haiondoi performance bora ambayo imefanywa na Pacome Zouzoua.
Mhm.
Pacome Zouzoua ameendelea kuwa na consistency kwa sababu sio msimu wa kwanza. Huu kumbuke ni msimu wa pili.
Yes. Mm.
Msimu jana alikuwa na msimu bora sana, lakini pia msimu huu ameendelea pale pale alipoishia na tena ameongeza.
Mm. Alipoishia. Mm. Mm.
Ameongeza. Kwa hiyo bado haiondoi ubora wake, na kama itatokea Young Africa wanakuwa mabingwa na Pacome akawa ni MVP wa msimu, mimi binafsi siwezi kushangaa kwa sababu ni mchezaji ambaye ana deserve.
Mm. Anastahili pia.
Anastahili kwa eneo la mchezaji namba 10 au sometimes amekuwa akitokea pembeni.
Mm. Mm.
Ni mchezaji ambaye amedeliver, ametoa kitu kikubwa sana kwa upande wa Afrika msimu. Kwa hiyo bado kwangu mimi akiwa mchezaji bora mbele ya Jean Charles Ahoua, siwezi nikashangaa kwa sababu performance ina
Hautoshangaa. Kwa nini usishangae? Kwa sababu ukiangalia takwimu zao bado Jean Charles Ahoua takwimu zake zinambeba zaidi kuliko Pacome.
ya, lakini mpira ni zaidi ya takwimu pia.
Mpira ni zaidi ya takwimu, ndio kitu ambacho watu wanapaswa kufahamu.
Ya, mpira ni zaidi ya takwimu. Ya. Ukisema ujaji kwenye takwimu, tumtafute mchezaji bora tu kwenye takwimu, Ahoua atakuwa ni bora ana
Mm. Mm. Anafuata labda Dube, anafuata fulani, anafuata fulani.
lakini tunaangalia in general.
Mm.
Bado wachezaji wengi sana. Kwa mfano Faisal Salum sioni akiingia katika hii mijadala, labda kwa sababu ya Azam haipo katika mbio za ubingwa, lakini bado ni mchezaji ambaye ametoa kitu kikubwa sana.
Mhm. Mm. Kutokuwa kwenye mbio za ubingwa. Mm.
Ukiondoa huyo, kuna mabeki, mchezaji kama Hamza Dickson Job, mchezaji ambaye ametoa kitu kikubwa sana.
Mm. Yes. Mm.
Kwa hiyo tutoke huku kwenye kuangalia takwimu kwa ajili ya kumwangalia mchezaji bora, tuangalie kila kitu, mjumuiko, kwa sababu hii ni tuzo ya mchezaji bora na sio mchezaji aliyofunga magoli mengi wala aliotoa assist nyingi.
Mm. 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 Kwa hiyo unataka kuniambia pia watu warudi kuangalia vile vile vipengele ambavyo kina Bangala walichukua tuzo za mchezaji bora eh?
Ya.
Inawezekana eh?
Ya, turudi kule kwa sababu leo kikaa mtu anakuhesabia kabisa, anakuambia assist 10, assist 9, magoli mangapi huyu sio ana assist, huyu astahili kwa hivi.
Mm. Mm. Magoli 9. Mm.
Hapana, hatupo huko.
Mm.
Na hii nafikiri ni kwa sababu ya Aziz Ki na Faisali, mjadala ambao waliuleta msimu jana ndio umesababisha ya msimu uliopita, kwa sababu namba zao zilikuwa tishio, magoli, assist, walikuwa wanakimbizana sana.
Msimu uliopita namba zao zilikuwa tishio. Mm.
Kwa hiyo ile kidogo ikawa inaleta mkanganyiko.
Mm. Mkanganyiko. Mm.
Lakini mchezaji bora ni zaidi ya magoli na assist.
Mm.
Mchezaji bora ni zaidi ya magoli na assist. Ndio maana nikasema kama kwa sababu kwa kuathiri mchezo, tukisema tuangalie tuzo ya mchezaji kwa kuathiri mchezo kiujumla, Pacome Zouzoua is better than Jean Charles Ahoua.
Mm. Mm. Kwa kuathiri mchezo.
Yeah, yani game inapokuwa, kwa maana ya kwamba kuleta madhara kwa timu pinzani anapokuwa uwanjani, anaweza asifunge goli, anaweza asiassist, lakini moja kwa moja akawa na athari kwa timu pinzani.
Kwa kuathiri vipi? Mm. Mm. Mm.
Lakini Jean Charles Ahoua anaweza asionekane kabisa kwenye mechi, lakini goli lake moja, mechi imeisha.
Mm. Mechi imeisha. Kwa hiyo sasa hapo nani mwenye faida zaidi kati ya hao wawili? Maana tunaenda tunarudi, tunaenda
Kila kocha anahitaji kuwa na mchezaji ambaye anaathiri mchezo, hakifunga au asipofunga, kwa sababu asipofunga yeye watafunga wengine.
Mm. Mchezo. Mhm. Mm. Mm.
Lakini ukiwa ni mchezaji ambaye unaonekana kwenye magoli tu, bado kwangu wewe inakuwa ni ngumu sana kwa mwalimu kuweza kuku.
Mm.
Ndio maana leo hii unashangaa baadhi ya wanasimba bado hawajaridhika na kiwango cha Jean Charles Ahoua, wanasema asajiliwe namba 10 mwingine.
Mm.
Sio maneno yangu, kwa sababu wanaona athari wakati ambao Simba ikimuhitaji, timu imekamatwa, iko katika mazingira magumu, wanamuhitaji Jean Charles Ahoua, bado amekuwa hawampati, unamtafuta, umeelewa?
Kwa sababu gani? Mm. Mm. Hawampati. Mhm.
Lakini kuna wakati Yanga iko katika mazingira magumu, unaona Pacome anafanya kitu kwa ajili ya timu, anafanya kitu kwa ajili ya wengine wa shine, sio yeye.
Okay. Okay.
Umeelewa? Sijui vizuri hapo.
Sa hapo nimekupata.
Ya, kwa hiyo Pacome ni mchezaji ambaye anaweza akafanya wengine wa shine, wengine waonekane.
Mhm. Mm.
Umeelewa? Licha ya yeye mwenyewe, yeye kama yeye kuonyesha ubora wake, ana uwezo wa kuwafanya wengine wacheze katika ubora.
Sawa. Mm. Mm. Pacome Zouzoua na Jean Charles Ahoua.
Yeah. Lakini ukija kujaji katika upande wa takwimu na numbers, mi binafsi Ahoua yuko juu.
Mm. Ahoua yuko juu.
Lakini ukija kuangalia moja kwa moja katika kuathiri mchezo na kuleta faida chanya kwa timu, bado Pacome Zouzoua amekuwa ni mchezaji ambaye ana deserve.
Mm. Mm. Pacome Zouzoua.
Yeah, so tunarudi pale pale katikati kwamba bado mjadala ni mgumu.
Bado mjadala ni mgumu.
Yeah, kwa sababu bado ukija upande huu huyu atakuwa yuko juu, ukija upande huu huyu atakuwa yuko juu.
Eh. Kwa hiyo kiufupi mzani ni kama unaelea.
Ya, mzani unaelea. Ndio maana mimi nikasema akichukua Pacome sitoshangaa, akichukua Ahoua sitoshangaa, lakini itadipendi zaidi ni nani atakuwa ni bingwa, kwa sababu hapa ndipo ulipokuwa mzani wa mwisho.
Mm. Akichukua Ahoua. Mm. Haya sasa. Haya sasa tuseme sasa Simba wamekuwa mabingwa na MVP kawa Pacome, au Yanga wamekuwa mabingwa MVP kawa Jean Charles Ahoua.
Ni ngumu.
Ni ngumu kwa sababu gani?
Ni ngumu kwa performance ya wachezaji wote wawili.
Ah,
Yaani wote wawili wamekuwa na performance kubwa sana. Kwa hiyo kilichobaki sasa hivi ni nani atakayevaa medali ya ubingwa. Kwa sababu mwisho wa siku takwimu zako zote ulizozitengeneza na kila kitu, mwisho wa siku timu yako imenufaika vipi?
ndio ambaye pia atakuwa anamfavor mwenzake. Mafanikio ya timu sasa.
Mafanikio ya timu sasa. Kwa sababu watakuja kwenye, kwa sababu ukija kuangalia individual mtakuwa mmelingana, mjapishana sana.
Mhm.
Kwa hiyo mafanikio ya msimu mzima.
Mhm.
Lakini mpaka sasa hivi Jean Charles Ahoua yuko juu. Simba imecheza finali ya shirikisho, umeelewa?
Mm. Ya FA, ya shirikisho, yes. Mm.
Ni performance yake, lakini pia kwenye michuano ya ligi kuu ambayo inaendelea mpaka sasa hivi amekuwa na performance kubwa.
Mm.
So Pacome kama anachukua ubingwa wa ligi, anachukua ubingwa wa FA, mjadala unakuwa umeishia hapo.
Ah, lakini sasa kwenye FA si kuna nani pia? Si kuna washindani wengine?
Najua, lakini inakuwa inakuongezea point, inakuongezea point kwa maana kwamba unazungumzika kwa maana kwamba mchezaji bora wa msimu wa ligi kuu alishinda nini?
Ah, okay. Mm. Mm. Okay, alishinda ubingwa wa ligi.
Alishinda ubingwa wa ligi licha ya kukosa kiatu cha mfungaji bora, lakini alikuwa na ubingwa wa ligi, alikuwa na ubingwa wa FA.
Mm. Mm. Hautarajii sasa MVP kutokea kwenye yani mtu mwingine kuwa MVP tofauti na hawa wawili ambao wanazungumzwa kwa ukubwa?
Hapana.
Hautarajii?
Hapana, sitarajii.
Okay.
Tunaweza tukarudi kule kuangalia takwimu, lakini bado still hata tukiondoa takwimu, performances za watu zimekuwa ni superb sana, ya.
Bora sana. Okay.
Zimekuwa ni superb.